Mbunge wa Gatundu Moses Kuria leo hii alifika mahakamani ili kujibu mashtaka yanayomkabili kuhusiana na kutoa ujumbe wa chuki. Kuria anadaiwa kuandika maandishi ya chuki kwenye ukurasa wake wa Facebook baada ya kutokea shambulizi la kigaidi la Gikomba mwezi Mei.
The subject of this proceeding, but it can in any event not be taken in isolation.
Alikana tuhuma hizo. Aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 na kesi hiyo itatajwa tena tarehe 15 Januari mwaka 2015.
Nilifunza darasani nikaijua elimu.
Haya yalikuwa yakifanyika wakati ambapo hafla ya kuhafili kwa wanafunzi wa taasisi ya mafunzo ya wanahabari KIMC ilikuwa ikiendelea. Katika sherehe hiyo, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Daktari Fred Matiang'i aliwaonya Wakenya dhidi ya kueneza chuki mitandaoni.
The abuse of social media in our country today has reached unbelievable proportions. In the wake of the sad security incidents we've had in the country, like what happened in Mandera, we have witnessed incredible acts of abuse of social media.
Alionekana kutoridhishwa na utovu wa uadilifu katika mitandao.
I would like especially colleagues in civil society to join us and understand when we will take actions such as arresting and prosecuting people. We do not want to infringe on people's freedoms, but we expect that people also should exercise a sense of caution and responsibility in the manner in which they interact and use social media.
Kwaherini wanagenzi, masi twaiaga vyema.
Kando na kutoa nasaha kwa mahafali hao, alizungumzia swala la uhamishaji wa matangazo kwa mfumo wa dijitali.
Digital migration will create new demand for broadcast content due to increased distribution channels for media content, as well as, of course, more job openings in the media industry.
Kwa ujumbe wa chuki, huenda kunao wanaotaka kuonekana wa kwanza kujua tukio fulani bila kuzingatia uzito na athari za kuueneza kwa umma. Na Wakenya wengi hutumia mitandao ya kijamii kwa mawasiliano ya hapa na pale, lakini kunao wanaoigeuza na kufanya uwanja wa kuibua uhasama hasa wa chuki. Labda suluhisho ni mimi na wewe, endapo tutachagua tunaloandika, bali si kuandika tunalochagua. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.